Siku 10 za maombi. Sala ya Bwana. Hili ni somo letu la muhimu sana ambalo tunajifunza katika hizi siku 10 za maombi. Watoto wote Dagamchene, Kambale, Kerege mpaka Sato wako hapa wanamtukuza Mungu kwa siku 10 za maombi. Tunajifunza namna ya kuweza kuomba sala ya Bwana. Sala hii ilitolewa kwa ajili ya wanafunzi. Inaitwa sala ya Bwana, lakini ni sala ya wanafunzi, kwa sababu Yesu hakuiomba sala hii, ila alitupatia kama fundisho, kama kanuni ya namna ya kuomba kwa mtiririko mzuri. Na leo tupo katika somo linalosema ufalme wako uje. Tuseme
Ufalme wako uje.
Ndio, ufalme wako uje, kwa sababu tumeshajifunza habari ya kwamba Mungu wetu ni baba yetu, na baba huyu anaitwa Dad, anaitwa Dad, sio father. Lakini pia tuliona kwamba jina lake ni tukufu sana, jina lake linapaswa liheshimiwe. Na leo tunaangalia katika Mathayo 6 mstari wa 10 inasema ufalme wako uje. Tuombe, tuombe. Fumba macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Tubariki leo katika jina lako Yesu. Amen.
Amina.
Yeah. Ufalme wako uje ni kwamba sisi kama baba yetu ni mfalme, basi sisi ni prince and princess. Sema prince and princess.
Prince and princess.
Sawa, hata kama mnanirushia mate. Ni kwamba sisi ni watoto wa mfalme. Watoto wa mfalme wanakuwaje? Hawalii kama unavyolia, hawalii. Watoto wa mfalme huwa wanafurahi. Hebu furahi kidogo. Yeah. Na unaposema ufalme wako uje, maana yake sisi tumepewa eneo la kutawala. Eneo hili la kutawala, Mungu hatuingilii, ila anachofanya anatuacha tuweze kuongoza. Tukishambuliwa na shetani, kama tukiwa tunaumwa au tukiwa tumepata matatizo au mwenzako amekuchokoza, wewe unachopaswa kusema ufalme wako uje. Ufalme huu sio wa kimwili, ufalme huu ni wa kiroho. Kumwalika Mungu katika mioyo yetu, kumwalika Mungu aweze kuja katika maisha yetu. Kama hapa tunamuomba ufalme wa Mungu uje ndani ya huyu mtoto hapa ili aweze kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anapoleta ufalme wake sio wa manguvu, sio wa kijeshi, sio wa maskari, sio wa kiserikali. Ni ufalme wa upendo. Ufalme wa nini?
Wa upendo.
Ufalme wa amani. Ufalme wa nini?
Wa amani.
Ni kumwalika Mungu aweze kuwa katika maisha yetu. Mtoto mzuri unayetuangalia, tunakualika na wewe unapoomba sema ufalme wa Mungu uje. Ufalme huu ukija, unakuwa na nguvu, unakuwa na amani,